Uongozi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO imeeleza hali ya ukame iliyosababisha upungufu wa maji kwenye vyanzo vyake vya kufua umeme na matengenezo katika vinu vyake vya gesi kumesababisha shirika hilo kuendesha mgao wa umeme hapa nchini.
Akizungumza na waandishi wa habari walipotembelea bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere JNHPP, kaimu mkurugenzi huduma kwa wateja wa TANESCO amesema hali hiyo imesababisha upungufu kati ya megawati 245 hadi 300, huku akiweka wazi mikakati ya shirika ifikapo mwanzoni mwa mwezi wa 12 shirika litategemea kuingiza megawati 245 kwenye gridi ya taifa na kuondokana na mgao uliopo, huku mategemeo ya Watanzania ni kukamilika kwa mradi wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambao umefikia asilimia 77.15 ya ujenzi.
Kurejesha kiasi cha megawati 245 katika mpangilio wa wiki ya kwanza ya mwezi Desemba, ambako mtambo wetu wa Kidatu tunatarajia utakuwa kwamba umekamilika, lakini pia moja ya mashine ya Ubungo namba 3 nayo pia itakuwa imekamilika, sambamba na kuingiza kiasi cha megawati 65 za Kinyerezi 1. Na mwishoni mwa mwezi Desemba pia tutakwenda kukamilisha kwa kuingiza megawati zilizobaki za upande wa Kinyerezi namba 1, lakini pia tunatarajia matengenezo mengine ya mitambo hii kinga itakuwa imekamilika kwa maana zile megawati 20 ambazo zimebaki. Na haya yote sasa yatapelekea kiasi kikubwa cha umeme kuwa kimerejea na hali itakuwa inaimarika.
Mwisho wa mwezi Oktoba 2022 mradi umefikia asilimia 77.15. Kazi zinaendelea vizuri na mkandarasi amehimizwa na ameendelea kusimamiwa kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika katika kasi na katika ubora unaotakiwa ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati.